Wazee 24 wanakuabudu satakadabusa takatifu ni wewe Bwana, wenye uhai wanne wanakutukuza takatifu ni wewe Bwana. Wazee 24, wazee 24 wanakuabudu wewe Baba, wewe Baba.
Asifiwe ndugu msikilizaji. Tunaendelea na kipindi chetu cha Bado Kuna Tumaini. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Sunday Mtosa, ni mchungaji wa kanisa la Talitha Kumi. Leo nimejisikia amani kushiriki pamoja na wewe kwa ajili ya somo ambalo tunaendelea mahali hapa. Basi tuendelee. Naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru sana kwa sababu ya muda huu na saa hii. Tazama mtumishi wako dada yule na kaka yule anakwenda kusikia neno la uzima mahali hapa. Hivyo Roho Mtakatifu ukaseme nasi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Basi tunaendelea na kipindi chetu. Kichwa cha somo andika, Mungu anaangalia sana ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani hao ndio bora zaidi, na hao ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, unapokuwa katika maisha lazima ujue kwamba Mungu anapendezwa sana na ubora. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha ya kimungu, lakini watu wengi wanashindwa kufanikiwa hata katika maisha ya kawaida, katika biashara, katika kazi, hata katika elimu pia. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa na kustawi kwa sababu tumeshindwa kuangalia kitu kinachoitwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza ubora, nini maana ya ubora? Ubora ni ile hali ya vitu vingi, vinakopa vitu vingi, lakini kitu kimoja kinapata thamani maalum. Kwa hiyo kile kilichopata thamani maalum, hicho ndicho kinachoitwa bora. Mfano mzuri, tukiingia kwenye mambo ya michezo ya klabu, panaweza kuwa kuna wachezaji wengi, lakini katika wachezaji wengi anatokea mchezaji mmoja ambaye ni bora kwa sababu ya kujitahidi kwake kucheza vizuri, kwa sababu ya ubunifu alionao unamfanya yeye kuwa bora. Lakini pia hata katika mashule darasani lazima atapatikana mwanafunzi bora anayefaulu vizuri. Kwa hiyo Mungu anaposema anapendezwa na watakatifu walioko duniani, maana yake katikati ya watu walioko duniani, wale ambao ni watakatifu, watu wote ni wa kwake, lakini wale ambao wanakidhi viwango vya utakatifu, hao Mungu anawapa thamani ya kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapa thamani ya kuwa juu, anawapa thamani ya kuwa bora. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, katika wokovu wako lazima uishi katika viwango vya utakatifu. Unaposhindwa kuzingatia viwango vya utakatifu, unakuwa ni Mkristo ambaye umekufa lakini unaishi. Ndio maana Biblia inasema kwamba wana majina ya kuwa hai lakini kumbe wamekufa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wakristo wengi wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa kwa sababu ya kutokuzingatia kitu kinachoitwa utakatifu. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu, Mungu anakupa thamani ya juu sana. Jambo la kwanza, anakupa thamani ya wewe kuitwa mtoto wake. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12, anasema kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa wewe unakidhi utakatifu, unapata thamani ya kuwa sawa pamoja na Yesu.
Unapata thamani ya kuwa sawa na Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba amini amini niwaambiayo, maana niwaambiayo, mtu yoyote aniaminie, kazi hizi nizifanyazo mimi, yeye atazifanya kubwa kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyika kuwa mmojawapo wa ile familia ya Mungu. Unafanyika kuwa mmojawapo wa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu, Mungu anakuangalia kwa jicho la thamani sana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Anakuangalia kwa jicho la thamani. Anakuona wewe ni mtoto wake. Anakuona wewe ni mrithi pamoja na Yesu Kristo. Anakuona wewe ni wa thamani kama vile Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Waefeso ile sura ile ya 2 mstari wa 6, anasema kwamba akatufufua pamoja naye katika ulimwengu wa roho, akatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe umeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Yesu amekaa mkono wa kuume, umekaa mkono wa kushoto. Na ile mamlaka ambayo Yesu anayo, wewe unayo, umepewa. Kama Yesu alifufua wafu, hata wewe pia unaweza kufufua wafu. Kama Yesu aliponya magonjwa, na wewe unaweza kuponya magonjwa. Anasema ndio maana Yesu alipoondoka akasema kwamba, akasema kitabu kile cha Marko, anasema kwamba yoyote aniaminie ataponya wagonjwa, atafufua wafu, atanena kwa lugha mpya. Maana yake zile ahadi ambazo Yesu aliziacha, ambazo yeye alizifanya, sisi na sisi tumepewa thamani ya kuzifanya. Kwa hiyo unapaswa uthamini sana utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema utakatifu maana yake nini? Mtakatifu ni yule ambaye anatembea katika njia za haki. Tunapozungumza haki maana yake nini? Haki ni kila neno linalotoka kwenye midomo ya Mungu au kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Unapolifanya kuwa sehemu ya maisha yako, kaliishi hilo, wewe unakuwa ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ni mtakatifu. Kwa hiyo unapaswa kutembea katika haki. Yesu alisema ya kwamba kila mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe nafsi yake. Kujikana mwenyewe, unapaswa kujikana mwenyewe na kuutwika msalaba wako na kumfuata. Anaposema kujikana na maana gani? Anaposema kujikana maana yake kuyakataa mapenzi yako na kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yawe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana tuko makanisani tunayaishi mapenzi yetu zaidi, tunaacha kuyaishi mapenzi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyaishi mapenzi ya baba yake. Na ndio maana ukiendelea kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo, Yesu alipokuwa ameuona msalaba, ameona kifo hiki hapa, ameona wakati wake wa kufa umefika, akaanza kulia na kuomba mbele ya baba yake. Akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Baba, nakusihi kikombe hiki kiniepuke. Baba akaomba mara tatu, lakini akasema mapenzi yako yatimizwe. Yesu akakubali kufa. Biblia inasema kitabu cha Filipi inasema akakubali kuwa mtii, akakubali kuwa mtii mpaka mauti. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, unaporuhusu mapenzi ya Mungu kwenye moyo wako na kuyaishi, Mungu anapendezwa na wewe na Mungu anakuona wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu unapewa thamani moja na Yesu. Unapokuwa unakidhi katika viwango vya utakatifu, wewe unakuwa salama katika maisha yako ya wokovu. Unakuwa salama. Unapokuwa unakidhi maisha, unapokuwa unakidhi utakatifu, wewe unakuwa mrithi wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa unaishi maisha matakatifu, unagusa sana moyo wa Mungu, na Mungu anafurahi sana anapoona yuko mtu mmoja mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na ukiendelea kusoma, utaona pale jinsi shetani alipokutana na Mungu. Mungu akamuuliza shetani, Shetani unatoka wapi? Biblia inasema kwamba shetani akasema, nimetoka duniani kuzunguka zunguka. Mungu akamwambia, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Haleluya. Unamuona mtumishi wangu Ayubu? Yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu. Shetani akasema kwamba si kwa sababu umembariki, si Kwa sababu umempa mali, umempa utajiri, umemfanya kuwa na jina, umemfanya kuwa mtu maarufu. Mungu akamwambia kwamba ninakuruhusu uende kumjaribu Ayubu, kama tuone kama ataniacha. Ayubu hataniacha. Shetani akaambiwa akamjaribu Ayubu, lakini asiguse roho yake. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa ni tajiri, lakini mali zikaanza kupukutika, watoto wakaanza kufa, mali zikaanza kupotea, mifugo ikaanza kufa. Ndipo mke wake Ayubu akamwambia kwamba Ayubu, ni bora umkufuru Mungu ili ufe. Ni bora umkufuru Mungu ili ufe. Je, kwa nini anakupata yote haya? Kama Mungu angekuwa haoni angekusaidia. Ayubu akamwambia hivi, mke wangu, usiwe kama wale wanawake wapumbavu. Usiwe kama wanawake wapumbavu, kwamba tupate mema tu mabaya yasitupate. Wakristo wengi wameuacha utakatifu. Walianza vizuri wakiwa na Mungu, hata Mungu alikuwa anajivunia kwa utakatifu wao. Walikuwa wanatembea na Mungu, lakini ilipokuja dhiki, shetani aliporuhusiwa kuwajaribu kidogo tu, wamekengeuka, wamekuwa watu waovu na wamekuwa na Ukristo wa kawaida, wamekuwa na Ukristo wa mazoea, kwa sababu vile ambavyo Mungu alikuwa amewabariki vilipotoka, wakamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifundishe kwa Ayubu. Ayubu alikuwa mwaminifu, alikuwa ni mwenye haki. Hata vile mali zilipoisha, bado Ayubu aliendelea kutembea katika njia za haki. Ukisoma kitabu kile cha ile Ayubu sura ya 23 mstari wa 11, anasema kwamba miguu yangu haikuachana na njia, na miguu na hatua zake, wala sikukengeuka nikaziacha sheria zake. Ayubu aliendelea kuwa mwaminifu. Ayubu aliendelea kuwa mvumilivu. Watu wengi sana wamekosa kuwa na uvumilivu. Ayubu akapata mapigo mengi, akapata magonjwa ya ngozi, majipu mwili mzima, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliendelea kujikuna, aliendelea kujikuna. Walipokuwa wenzake kina Mtema na marafiki zake pamoja na mke wake wanajaribu kumshawishi, kumwambia amwache Mungu, lakini Ayubu hakusikiliza maneno yao. Ayubu aliendelea kukaa na Mungu, aliendelea kukaa na kuishi maisha matakatifu. Walikuwa wakimshutumu, oh, umetenda dhambi, akasema sikutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukamwona kama mtu ambaye hana kitu, mtu ambaye hana pesa, wewe umebarikiwa, umepata mali, umepata magari, mwingine hana, ukafikiri kwamba ametenda dhambi. Aliyekupa wewe ndiye amemnyima na mwingine. Kwa hiyo Mungu anampa mtu kama atakavyo. Kwa hiyo usije kumshutumu mtu eti kwa sababu hana pesa kama ulivyo nazo wewe, ukafikiri kwamba ni mwenye dhambi, ukafikiri kwamba ni mtu ambaye kumbe huyo Mungu anamwangalia sana kuliko hata vile unavyofikiria. Ayubu aliendelea kukaa chini ya mkono wa Mungu, aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu, aliendelea kutunza ule utakatifu wake, aliendelea kushika ule utakatifu wake. Biblia inasema kwamba Ayubu akawa anawaombea hadi watoto wake, akawa anatoa sadaka kwa ajili ya kuwatakasa watoto wake. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anazingatia sana viwango vya utakatifu, alikuwa ni mchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa Mungu anaweza kuwa amekubariki, ni kweli kabisa Mungu anawezekana anabariki, lakini tunapaswa tuzingatie sana utakatifu. Mungu anaangalia sana utakatifu. Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora zaidi, na hao ndio anapendezwa nao. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anachoangalia kwako, haangalii mali ulizonazo, haangalii upako ulionao, haangalii huduma ulionayo, haangalii unabii ulionao, haangalii uinjilisti ulionao, bali anaangalia utakatifu. Siku utakapokutana na Yesu atauliza, je, utakatifu unao? Haijalishi unakemea mapepo, haijalishi unawaponya watu magonjwa, lakini Mungu atakuja kukukana siku moja. Ukisoma Biblia kwamba Yesu akasema kwamba mimi siwajui hao. Kuna watu walikuja pale akasema Yesu tulitoa pepo, Yesu tuliponya magonjwa, lakini Yesu akasema mimi siwajui, tokeni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachopaswa uzingatie utakatifu. Mungu anaweza kuwa amekupa huduma, lakini je, utakatifu unauangalia? Uhusiano wako na Mungu bado unauangalia? Ndugu yangu mpendwa, hatujui siku wala saa. Hatujui siku wala saa kwamba Yesu atakuja lini. Tunapaswa tukae katika hali ya utakatifu ili tuweze kukutana na Yesu. Ayubu akasema pasipokuwa na mwili huu nitamuona Bwana. Ayubu alikuwa amechoka, amechakaa, Lakini akasema pasipokuwa na mwili huu nitamuona Bwana. Biblia inasema kwamba Ayubu akavumilia, lakini Mungu baadaye akaja akambariki, akaja akamzidishia zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unachopaswa kuzingatia sana utakatifu. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Sunday wa kanisa la Talitha Kumi. Ninakupenda sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nasi tuungana nao, tunakuabudu wewe ndiwe zekana masetikana ndererebosa.